Simba. Kiukweli wanakijichi mmehamasika sana. Nimeona watu baada ya kutajwa ile 6,000 watu wameamka kama mvua kumkimbilia Mwakazina na kufanikisha hilo. Lakini labda niseme kitu kimoja, narudi kidogo nyuma. Kuna bro pale kuna vitu aliviongea. Yaani alisema kwa nini isitoke tathmini yote ya jengo na nini. Siku zote mtu akiona mzigo unamuelemea ukimbia. Yaani kwa ile kauli aliyosema alikuwa anataka wengine waliokuwa wamejaribu kutaka kuweza wakimbie. Ndio maana leo unaona watu wanaweka hela kwenye vibubu, unaona watu wanacheza mchezo. Ina maana mtu unakula mate yako hayo hayo, lakini haina nini. Hii yote ni kwa ajili ya kidogo kidogo. Na ujenzi siku zote mimi nina hakika ujenzi wa kimaskini kidogo. Yaani ni unakwenda kidogo kidogo, alafu baadaye unakuja kujishangaa nimefikaje pale. Hiyo gharama iliyotajwa watu wote wanashangaa. Angeambiwa kila mtu atoe laki laki hapa, akifika nyumbani labda kama ana mkewe ana mumewe, akimshauri hata achana nayo mambo. Yaani ni lazima mtu atakata tamaa tu. Lakini hapa imekuja hiyo hela sio ndogo, 980,000, si ndio? Si ndio? Sio ndogo hiyo, nyingi sana. Lakini imepigwa hesabu 6,000 tu, na nimeona watu wanahamasika wanatoa. Sasa ukiunganisha na kule watu watakimbia, lakini endapo litakapotimia hapa jukwaa mambo yakawa mazuri, basi kule ikitajwa 10,000 kila mtu atakuwa wa kwanza. Na hakika kwa spidi hii mloanzisha, nadhani hadi Simba Day hapa patakuwa mwemwele mwemwele, patawaka, patawaka sana. Na leo uhamasishaji ulikuwa mkubwa, sikuamini kama nitakiona Kigoma, lakini nimekiona hapa cha Uruguay kikigongwa, watu wote wanafurahi. Hey. Lakini kuna siku tuliongea kitu kimoja kuhusiana na Tambala. Ili tawi lijulikane na liwe maarufu lazima liwe tambara kubwa. Naamini Simba Day hapa wanakijichi tutatoa magari 4 hadi 5. Na sio walokuwepo tu kwenye tawi, mkazi wowote wa Kijichi akaribishwe, ila hali awe mwana Simba. Uhamasishaji ukiwa mkubwa, na hakika hata 5 mnaweza mkashangaa gari bwana 5 zishajaa na kuna zingine zinatakiwa ziongezeke. Hapa patakapojaa sidhani kama mtu anashindwa kutoa 2,000 kwenda uwanjani na kurudi. Sidhani kama kuna mtu anashindwa. Sasa unaweza ukashangaa ukapata watu 500 Kijichi. Wana Simba wako wengi sana Kijichi. Wapo kule wekundu wa mgeni nani huko wapi, wote wapo Kijichi, wana Simba wako wengi. Kwa hiyo na hakika mambo yakiendelea hivi tutakuwa vizuri. Mimi sina mengi zaidi ya hayo, naomba labda tuendelee tu. Pasi.
Simba, Simba yote kwa yote. Kwanza wana Simba wenzangu, nachoombeni sana sana, ujue slogan ya Simba sisi nguvu moja, alafu tumtangulize sana Mungu mbele. Unajua Mungu ndo anajua kesho yetu. Kwa wenyewe wana kijiji wote, yani Mungu ndo kila kitu, Mungu ndo anajua kesho yetu. Kwa hiyo mwekeni Mungu mbele. La pili, pendaneni sana, mtafanikiwa mbele ya safari. Mimi sina wasiwasi na yote, tusiwe na wasiwasi. Sajili nafikiri mnaziona hizi mdogo mdogo, Babla si ndo unajua anapika mtoli eh? Anapika mtoli yule pale. Nafikiri mnaona minyama ile iko chini, minyama itakuwa kama minane mwenyewe kaisema ile. Kaifatua jana mmoja yule pale Kiombo, leo mmemwona Victor nafikiri eh? Kafatua mdogo mdogo, mtaona zetu yule mdogo mdogo kama tuondoke, lakini ndio tunaondoka. Tusiwe na wasiwasi na yote, tusiwe na pressure aina yote. Viongozi wetu wanatutafutia timu ya kumfunga Al Ahly nyumbani kwake. Na mwana Simba yote sisi tena hatutaki tena ile siku kwamba tunaingia kwenye robo robo, hapana. Sisi tunataka nusu finali aiza finali. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi na yote. Sisi Simba ndo wazee wa aeroplane. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo, kwa wale mwezi njiwa, tuko pamoja.